E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zari, the boss lady. Zari bwana, kama nilivyokuambia kwamba yuko hapa Tanzania, alikuja hapa Tanzania kwa ajili ya kufanya mishemishe zake. Tunafahamu ni ambassador wa Soft Care diapers na sabuni na vitu kama hivyo. Na Zari sasa alipofika hapa Tanzania alifanyiwa interview na Millard Ayo na akawa ameulizwa vitu mbalimbali, ambapo mojawapo ilikuwa ni kuhusiana na ndoa ya Zuchu na Diamond Platnumz, ambako Zari alisema kwamba anampongeza sana, anawapongeza kwanza wote kwa ujumla, lakini pia anampongeza sana Zuchu kwa sababu Zuchu, Zari Boss Lady anasema ni mwanamke na ngai, yani ni mwanamke mvumilivu, ambapo Zari Boss Lady anasema yeye hata kama angepewa nini, yani dunia ipotee alafu ipatikane tena, afya fufuke, lakini hawezi kufikia kiwango cha uvumilivu alichonacho Zuchu, kwa sababu Zuchu ameonyesha uvumilivu, ameonyesha ukomavu katika mahusiano yake, na ameonyesha kupambana katika mahusiano yake, kwa sababu Diamond Platnumz hakuna mtu asiyemjua matukio yake. Zari Boss Lady akaulizwa kwamba kwa kusema hivyo anamaanisha Diamond Platnumz anasaliti sana, na wewe pia kipindi uko naye matukio kama hayo yalikuwa yanatokea. Zari Boss Lady akasema hakuna mtu asiyemjua Diamond. Diamond ni Diamond, mtu ambaye anabadilisha, anapenda wanawake. Sasa Zari akamwambia kwamba kwa sasa kwa vile Diamond Platnumz kaoa, basi inabidi atulie, akae na mwanamke wake, aache kuwa na amfanyia vitu vya kumuumiza, manake yale matukio Zari Boss Lady anaomba Diamond Platnumz ayapunguze, kwa sababu tayari kashaoa mtoto wa watu, kashaoa mtoto wa mtu. Kwa hivyo inabidi atulie, apunguze matukio. Unaona bwana.
Putting up a lot of shit from Naseeb. So I feel so for her. Me, I'm a mother. I wouldn't want to see my daughter. Naseeb, you wouldn't want to see that happening to Latifa.
So hapa maoni ya watu ni mengi, ambapo kama huyu hapa anasema kwamba mbona Zari Boss Lady kama kapanic hivi, huyu naye kafanana na shangazi yangu mpaka sauti. Anasema anazungumza kama mama 100%. Nilichogundua ni kwamba bora kuchambwa na Mange Kimambi anakuambia direct kwamba hii hauko sawa na atakupa na kichambo chako, lakini si kuchambwa na Zari Boss Lady, yani anakuweka dilema, yani ni kama wewe ni mpumbavu au ni kama wewe ni hero. Anasema so wewe ndo utachambua kama karanga. Yakaza kwamba Zari jamani, eti tuzo. Yani hii inaitwa kusifia ujinga bila mtu kujua kama anakusifia ujinga. Kwamba bwana Zari anasema Zuchu anatakiwa apewe tuzo ya kuwa mvumilivu kwenye ndoa. So huyu hapa anasema yani Zari ni anakuchamba ni kama anakusifia. Huyu akaza kwamba yani ndio hivyo, Zari katupa dongo gizani. Kwa sababu kwamba muache mdogo wangu amejinyakulia tuzo yake. Kwa sababu kwamba wamelipwa hao, tusizungumzie. Huyu akaja akasema kwamba Zanzibari hatoki fala, ila nahisi anatoka king'ang'a, maana sio kwa uvumilivu huo. Huyu akaja akasema kwamba mpaka wewe unazaliwa jua mmojawapo alikuwa king'ang'a. Huyu akaja akasema kwamba wapi, hamna king'ang'a huku, mambo hayo tumejionea hapo kwa Dazu. Kwa sababu kwamba labda uwe mjinga ndo utaona maana ya ndani kwa hii statement ya Zari Boss Lady. Wengine walichoshwa na madharau, ila king'ang'a akakwamilia hapo, mjinga yeye. So huyu hapa anasema kwamba ukiwa na akili timamu unaweza kuona kitu cha ndani ambacho Zari Boss Lady alikuwa anakimaanisha kwa Zuchu kwamba yani ni kama Zuchu ni mpumbavu mjinga, ndio maana ameng'ang'ania kwa Diamond Platnumz wakati wengine hawakuweza. Huyu akaja akasema una akili sana ise. Ulianza vizuri lakini hapo mwishoni umeharibu. Sio lazima umtusi mtu. Nasema bora umuombee Mungu amfungue macho. Kwa sababu kwamba uvumilivu wa Zuchu unaonekana kwa sababu ni star, ila kuna watu majumbani wanavumilia magumu mno na wapo mpaka leo. Anasema mpaka kesho. Kwa wanaume wetu Kiafrika hakuna geni kwa Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba kuwa uyaone, anasema na utaona mwenyewe. Huyu mama kaongea kwa hisia sana. Diamond Platnumz hawezi kuwa Kwamba Diamond Platnumz hawezi kuangalia Latifa akifanyiwa ujinga ujinga na mwanaume kama ambavyo anafanya Diamond Platnumz ujinga ujinga kwa Zuchu. Huyu akaja akasema kabisa, ila Latifa kwamba hata babaishwa na kitu because wazazi wake wote ni mamilionea, pesa sio shida kwao. Huyu akaja akasema wanaweza kuwa na pesa na akababaishwa na mapenzi, mfano Zuchu hela za kujikimu yeye kama binti yeye anazo, ila mapenzi ndo yanamtesa. Mtu anayempenda ndo tatizo, sio pesa. Kwa sababu kwamba Zari mwenyewe mapenzi yanamtesa mpaka leo kaishia kuoa boitoi. Huyu akasema kwamba ila mume wake bwana anateseka kivipi sasa? Huyu akasema kwamba we naye kujibujibu tu post bila kuangalia comment context ya kilichojibiwa. Huyu akaja akasema nimejibu hilo ulilo comment hapo. Huyu akaja akasema kwamba confused element, soma nilichoandika ukiwa umeanza kubishana nao. Huyu akasema kwamba tunajua Zari anamaanisha nini, anasema kwamba tukutane hapa, kwamba wanaojua Zari the Boss Lady kamaanisha nini tukutane hapa. Huyu akaja akasema jamani, sio kwa ubaya, Zuchu live her dream, anasema kwamba anajua kitu gani anataka. Huyu akaja akasema pia kwamba apewe tuzo ya uvumilivu. Jamani ni huzuni hili, mbona kama dongo, kwa sababu kwamba uvumilivu kana kwamba amevumilia mambo mengi makubwa sana. Huyu akaja akasema pia kwamba kuna yule alisema uvumilivu unahitajika jela tu, lakini sio kwamba kwa sababu unakuwa hauna choice, lakini hapa dunia, hapa uraiani. Yakasema kwamba hichi kibibi bwana kimekuja kuwatoa kwenye mfumo reform na election. Huyu akasema kwamba kwani kakunasa miguu, hebu nenda barabarani. Kwa sababu kwamba sasa wewe na Zari nani bibi? Anasema kweli makasiriko ni mabaya sana jamani. Akakojua ukalale. Kwa sababu kwamba alafu bado kuna watakaomsema Zari Boss Lady tena roho mbaya. Nitawashangaa sana isee. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba si ndo hapo sasa. Huyu akaja akasema kwamba defending while attacking. Kwamba bwana Zari ni anatetea lakini anashambulia.